Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo.
Ali.
Oh, mambo.
Poa, mzima?
Mzima za masiku.
Salama. Mbona hapa nyumbani kupo kimya sana? Hivi baba yupo kweli?
Ah, babu. Babu sikumuona kwa siku mbili hizi. Ila asubuhi nilitoka nilielekea hivi kwa Omari kumcheki. Yaani nilipopita hapa nilimkuta Daziza.
Ah, basi sawa, mimi ndo kwanza naingia hapa. Ngoja nifike nyumbani ili nikajue kama yupo au hayupo.
Okay, sawa. Mama jambo lakini.
Ajambo.
Okay, poa, utampa hai. Haya.
Basi mashoga zangu, yaani kwanza nilichowaitia hapa ndo nina habari njema. Mashoga zangu, mimi nakwambia hapa nilichowaitia, yani nina furaha, yani ile furaha mpaka imepitiliza. Yani jamani nyie, jamani nyie, ndugu yenu nakwenda kuolewa.
Unaolewa na nani tena?
Sasa msichokijua nyie kitu gani? Sasa hivi kwenye yale makundi yetu yale ya kuswampa, mara kwenye miziki, mara kwenye vigodoro, simo.
Umesilimu?
Kusilimu? Sijasilimu bibi, naolewa, ninastirika. Mpo? Sasa nyie madunga embe msotaka kuolewa, kaeni hapo hapo. Umri unaenda huo. Eji go hiyo ndugu zanguni. Mimi naolewa.
Shoga yetu hata huyo bwana hujatuonyesha.
Hapo ndo niliposahau mtoto wewe. Ndio ninachokupendea. Hata msipate tabu, mwana wangu ni naye ninatembea naye muda wote. Subiria nikuonyeshe shemeji. Huyu hapa.
Aziza, mimi kuna swali kidogo nataka nikuulize. Hivi kwa nini baba kila nikimwambia aoe anakuwa mgumu sana? Kwa hiyo ndio maana nakuuliza wewe, labda kuna kitu au kuna tatizo, labda ungeniambia.
Sijajua kwa nini anakataa. Shangazi, kwa nini unalazimisha babu aoe? Ikiwa sisi hapa tunaishi vizuri, mimi nafanya kazi zote, nafua, nampikia, namfulia nguo zake, nasafisha nyumba, vyombo naosha. Sasa tena mtu mwingine tena aje aongezeke katika familia yetu kwa nini wakati mimi nipo?
Lakini mimi nafanya hivi kwa ajili yako. Kwa sababu utakaa hapa mpaka lini? Au huyo babu yako utamfulia hadi lini? Mimi nataka wewe uolewe. Yaani utoke hapa utazalishwa mpaka lini Aziza? Unatakiwa nawe upate mchumba uolewe. Na ndio maana nataka babangu na yeye aoe. Kwa sababu mimi sitaki haya mambo unayoyafanya hapa. Hivyo wewe unachukuliwa yani unachukuliwaje hapa mtaani? Mpaka sasa hivi hujaolewa, unafanya kazi ya kuzalishwa tu.
Mimi siwezi kuolewa. Hivyo angalia, mimi nikishaolewa hapa nitaondoka nyumbani. Babu atabaki na nani?
Mwana wangu mzuri. Naga mbambamba, mimi sichagui vitu vibovu. Kulingana naye umri, mtoto katulia, yani vile vile ni yani umri ule ule mwanaume wangu alipokuwa enzi.
Hivi Lavu, yaani wewe ulipokuja hapa na mashauzi yote, mimi nikajua labda mwanaume mwenyewe handsome, mwanaume mzuri, unakuja kutuletea mzee kama
Bwanangu na huyu mbaya au huyu ana uzee gani?
Lavu. Yaani wewe kwanza kwa uzuri wako ulikuwa nao, kwanza sio kuolewa na mtu wa mtandaoni. Mtu umekuja tu mtandaoni moja kwa moja, basi naolewa, shoga zangu naolewa, kama hakudanganya. Mwingine anakuwa na wake zake. Kwanza mjitu wa mtandaoni asilimia kubwa anakuwa malaya. Pole.
Malaya ndo kapata malaya mwenzie. Oh, alafu Mariamu usichokijua, gari bovu usukuma na gari zima. Upo. Mimi ndo nishampenda ndugu yenu. Hata muongee nini? Yaani hapa kama anaingilia huku, yanatokea huku. Kwanza mshani alibia mwili. Na mmetaka kwenye ndoa yangu mtakuja. Mmetaka mtakuja, hamjataka mtakuja. Na kusema kwamba msije huo ni uongo, maana mashoga zangu nawajua. Uvumilivu hamuna. Sasa nawaambia hivi, mimi naondoka kwanza mshanichefua.
Na viuno mtavikata. Yaani mwendo wa hivi tu na wajua kwa elimu.
Toka.
Sawa shangazi, mimi natoka, lakini mimi kuolewa hapana.
Yaani mashoga zangu sasa niwaombe. Maana tushazoea kukaa kuvurugiana vurugiana. Shemeji yenu anakuja. Jamani mjistiri. Mjue kusema na roho zenu. Sasa amekuja hapa mmemkonyeza konyeza, maana anavyomjua bwana Ngulu alivyokuwa na sifa atakuja hapa katwini koti lake na jua ilivyokuwa kali na joto lote ile anavyotaka sifa. Sasa siwatishe lile koti akija hapa, mtulie. Yaani hapo mwanzo tu tunamsubiria haje, yani mumuone tuagize chips. Mariam tena nyanyuka, shemeji yako akae.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi hali? Jambo.
Jambo babu, shikamoo. Shemeji, shikamoo.
Marahaba.
Wewe sasa unataka kunitibua mashetani yangu. Yaani ushaanza kuharibu hali ya hewa. Wewe upoje wewe? Yaani wewe kama mchawi wewe. Sasa wewe mwambie babu huyu babu yako kuzalia mama yako huyu.
Sasa mimi hapo kosa langu nini jamani? Eh? Ulimi hauna mfupa. Nimekosea na ndio maana nikamwita tena shemeji. Au hapo nilichokosea mimi kubwa haswa nini?
Kosa lako kumuita babu huyu babu. Ana uzee gani? Ulimzaa wewe huyu?
Mimi si mwanamume bwana, mwanamume yote ni babu. Hata mimi wewe naweza nikamwita bibi vile.
Nawe acha kujielezea sana bwana. Kama mgombea atafuta kula. Ha? Mariamu na Tamu, huyu ndo shemeji yenu. Haya bwana wewe, huyu anaitwa Tamu, huyu anaitwa Mariamu. Hawa ni mashoga zangu.
Tunashukuru kufahamu shemeji.
Asante.
Yaani Mariamu sijui hata ana shida gani. Yaani mtoto wewe una roho ngumu wewe. Unamwona anavyomnyanyambua shemeji yake? Anamshusha na au umekielewa hichi kiatu? Yaani kana kwamba kama kamzaa yeye ndo anaangalia kasoro yake iko wapi. Mtoto una shida wewe. Ndio maana upati nyama wewe.
Sasa mimi hapo kosa langu nini hapo? Hmm? Mimi mmenikuta nimelala, mmenitoa tondoka ukamwone shemeji yako, tondoka ukamwone shemeji yako. Haya ndo malipo ya kumuona mimi shemeji yangu. Eh? Afu yani wewe Love sijui hata upo vipi. Yaani wewe una roho mbaya, wewe una roho mbaya afu una mdomo sana.
Na tena unishukuru Mungu, usijilaumu. Maana una miezi sijui hapo una mwaka mzima soda yako hujaitia mdomoni. Hapo mshukuru mwanaume wangu mimi umeuonja mwaka.
We Love, mbona unakuwa hivyo? Mbona wewe vya wenzako unakulaga si hatusemi? Au vya kwetu sisi ndio vya kuliwa, vya kwako wewe vya uchungu? Eh? Acha roho mbaya, hiyo ni roho mbaya. Roho ya korosho unayo.
Yaani nyie hamna shukrani. Mimi nilijua tu na ndo niliwabeba yani kishingo upande tu, niwatambulishe tu shemeji yenu ili mwisho wa siku msije mkatembea naye mkasema sijawatambulisha. Mpo shemeji yenu mshamuona. Fanyeni muende na wajua mashoga zangu hamna kaba, mtaniibia jamani.
Haya, mimi nashukuru kwa fahamu shemeji zangu. Mimi ndo shemeji yenu. Naitwa Dogo Side.
Unacheka nini wewe? Mwangalie lemba lake ile kama mchawi.
Mzee ananitia sana hasira, usikufichi. Yaani mimi ananitia hasira. Si umenielewa? Ila sawa. Wewe dawa yako inachemka.
Kwanza ondokeni. Naona yani sasa hivi mshatibua hali ya hewa, yani kama chemba ndio mshaitibua. Nyanyukeni muende. Na ikiwezekana hizo soda zote ziwekeni hapa.
Umezidi hiyo roho mbaya kila.
Kwanza ondokeni. Naona yani sasa hivi mshatibua hali ya hewa, yani kama chemba ndio mshaitibua. Nyanyukeni muende. Na ikiwezekana hizo soda zote ziwekeni hapa.
Nendeni jamani, na vitu vya siri nataka niongee na mwenzangu. Mariamu nyanyuka, maana ndio umeganda hapo, nafikiri utapewa soda zingine.
Uache roho mbaya.
Aba mna ofa nyingine shoga zanguni. Ofa ndio hiyo hiyo moja moja. Fanyeni muende.
Tunaondoka. Lakini aliyokuambia nani anataka kula mifupa kila siku? Minofu nayo inatakiwa kwenye nyama, kwenye mboga dada.
Mwambie ukweli, mimi nishamchoka.
Roho mbaya unayo.
Haya nendeni.
Roho mbaya.
Nimezaliwa nayo. Ningekuwa na roho mbaya hata hizo soda mngezipata.
Pande zetu utakuja.
Ndiyo nitakuja. Na wewe ndio maana unenepi wewe. Unazidi kufanya kazi ya kutitia tu kila kukicha. Nyama unazipata wenzio. Mbona utakoma mwaka unajua lilivyokuwa kali mvua zinyeshi hizi. Nataka kulitikisa tako shoga yangu kama nyota yako imefikia imefikia. Mimi njena ni umefanya mpango wa chips.
Chips hapa hakuna hapa, sijui tuite request basi tuendelee.
Sina hata bando la kuchezea. Kama hivyo tuondoke, tutaenda kula hata ukoloni. Tena hivyo viazi vya vumbi ndo ninavipenda hatari. Tuondoke tu.
Sina tabu, twende.
Au ni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake. Ila Nyakanga huyo, ila Nyakanga, yani Nyakanga huyo.
Hapa.
Safi niambie.
Poa tu, shikamoo.
Unajua nikikuonaga mimi nafsi yangu inakuwa burudani kabisa. Nakwambia hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, nimeshakutana naye na nimemuona, kiukweli nimeridhika naye. Yaani Mungu kwa mzuri mzuri,
Ndio.
bado kijana kijana mwenzangu, na imani pale tumeendana, si haba mafuta mafuta tu hanayo pale, silali njaa.
Baba, hapa kuna jambo moja naona kabisa haliko sawa. Ni huyu Aziza. Kila ninapomgusia swala la kuolewa, yani anakuwa mgumu sana, yani anakataa kata kata. Sijajua tatizo ni nini. Na ukitizama umri wake, unaruhusu kuolewa. Hivi mjukuu wako ana shida gani?
Mimi sijui hilo. Aziza yupo hapa. Aziza mimi ndo mlezi wake. Sija kumuona kuwa na matatizo. Aziza si mgomvi. Aziza yeye kushinda hapa, kulala hapa. Yeye yupo tu hapa. Sasa swala la kuolewa mwenyewe ndio anajua. Sasa si mtoto mdogo tena.
Aya, na wewe unaoa lini?
Lakini sasa kama ulivyozungumza mtu mzima, ujue una vimwendo, umjue unavimtengeneza. Mimi nataka umtengeneze hata kile kijumba chake kile hati upewe. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Usinichekeshe naye bwana. Nakwambia hivi, yule kashalewa. Mimi si ndo Nyakanga? Mimi ndo Nyakanga wako. Mimi ndo najua kufunda. Mimi ndo najua kumwandaa mtu. Au kina mama sijui kina Nyalumbila, hapa ndo kiboko yao.
Yaani fursa nilikuwa naisubiria balaa. Unajua nilikuwa namsubiria huyo mume, nimempata huyo mwenye, utafurahi, sikuangushi. Yaani natamani anioe hata leo.
Nakwambiaje, ukimpeleka Kisiyu kidogo, ukimpeleka Zanzibar kidogo, ukimpeleka kaskazini kidogo, yule lazima nyumba atoe ile. Unanielewa?
Haki ya Mungu.
Vipi lakini amekubomolea angalau chochote?
Hiyo sasa kesi nyingine hiyo inaanza.
Sio kesi nyingine.
Nyumba hii kubwa. Eh? Na sisi tena ni miaka mingi tangu mama afariki. Hauna habari ya kuoa? Upo tunaona unazunguka zunguka tu, mara upo, mara upo, huu mji unapoa. Nyumba hili kubwa, huyo atakaa hapa mpaka lini? Uoe bwana baba.
Sawa mwanangu. Tena kama umeota kuniuliza swali hilo, manake usilazimishe, wewe ndo mama yangu. Mimi mama nishapata mke. Nimepata mchumba, ananipenda na mimi nampenda, yaani tunapendana. Siku hizi mama, mambo kidigitali.
Kwa ulikuwa unasubiri mimi nikuulize? Jamani. Au ndio unataka kunificha ndoa yako?
Nitakufishaje na wewe ndo mama? Wewe ndo mama, ndio shangazi. Usubiri ukachukue mkamwana. Hey.
Mlishai kuonana au ndo mmeishiana mitandaoni tu?
Tumeshakubaliana ili wakati wowote utasikia tu. Maana ndoa kiutu uzima tena utasikia ameshaoa.
Jambo la heri ndo nilivyokuwa naomba. Yaani kama ushapata kweli, labda na huyo binti ataolewa kwa kweli. Maana nahisi kabisa alikuwa hataki kuolewa, nahisi babu yake atakuacha peke yake.
Hai, tena neno. Hana mapenzi yoyote. Ah, yule. Hivyo tunavyokaa hapa kama chui na mbona mbona vile yule. Hamna mtu. Umeona hivyo hivyo mwana.
Sawa yani. Na hapa mimi siondoki mpaka nihakikishe kama ukuoa yeye wewe basi kaolewa yeye.
Hai.
Kanibomolea, lakini ndo nilikuwa ninawaza hatari. Yaani kama Mungu tukwenda kuonana naye leo. Nina vikoba saa 10.
Wewe maana yake ushaipigia hesabu kabisa.
Tena kanibomolea zaidi ya 10,000, kanipa 30,000. Ndio maana nakwambia yule baba ana mafuta mafuta. Ila mimi ananikela kitu kimoja tu. Zile ndevu zake zinanuka vumba.
Si yule unamsafisha yule, unamlamba, unamnawisha, atakuwa safi. Eh?
Ila nitazisafisha.
Nakujua tena utazilamba, utazikokodoa.
Ai.
Eh?
Si unajua kwenye mambo sinaga mbambamba.
Haya shoga yangu Waigi.
Haya.
Haya, hamna tabu. Jamani, watoto waangalii mzee, watoto waangalii kijana, watoto hawaachi kitu. Kilichokuwepo mbele yao ndo chakula chao.
Au ni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake. Ila Nyakanga huyo, ila Nyakanga, yani Nyakanga huyo.
Mzee mkutano, kumbe uko huko?
Niko huku bwana.
Baridi mwani kufuate.
Huku bwana.
Niambie mzee wangu.
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawaida eh.
Mbona uko huko vipi?
Unajua tena mimi mtu mzima rafiki yangu. Haya mambo haya yanatakiwa siri haya, na mimi na wajukuu zangu hapo.
Kwa hiyo hapo ndo maskani kwako sasa hivi.
Sasa ukiniona kimya niko hapa.
Basi sawa. Ile issue uliyoagiza eh?
Eh.
Leo baba kiboko.
Ah bwana wewe.
Baba ngoma Arusha hiyo.
Arusha hii. Tangu nilikuwa na Alosto.
Alosto.
Siku nyingi.
Yaani kila kwa kitu huko.
Eh.
Lazima kidogo mwili.
Mwanangu, siku nyingi Arusha sijakula.
Basi tumia leo. Ila angalizo mzee wangu. Usinyonge dry.
Eh?
Mimi piga hiki kimoja.
Kimoja.
Oya, hapa nilipo niko hoi. Tafuta kali uchanganyie.
Nitie kali kidogo eh?
Kali kidogo.
Sasa sijui mimi nipige nusu sijui maana yake wewe kimoja tu wewe kijana ndio hivyo, mimi mzee tena si nusu tu hapa.
Yeah. Upiga dry tu.
Eh.
Uamki. Sasa sikia.
Ah.
Mimi naelekea hapa juu gereji kwa Mau hapa. Kwa Mau kwa juu hapa.
Sasa hamna tabu.
Au vipi?
Ah.
Basi baridi. Pia mzee.
Ah, kama mwamba.
Au vipi? Hiyo kanzu yako mzee na wewe uko tofauti.
Ah, bwana wewe. Sawa, lakini wanangu tulindane siri, uwe na siri lakini.
Oh, mimi ndo kiume na kifua babu.
Eh.
Kwanza leo mimi mambo kitambo. Usulu mzee, kwa sababu mimi ndo kazi zangu hiyo.
Eh.
Usijali. Hapo ngoma ngaa nganga.
Eh. Kweli eh?
Haipingwi kila kitu hapo.
Basi hamna taabu mwanangu.
Hebu hakuna kumwandafa mtu wote.
Ake si wazee kama sisi, japo tulikuwa tunatumia toka ujana, wakituona sasa hivi tunatumia. Tufichiane siri bwana, tafadhali bwana. Sema, oh, mzee mkutano, mzee mkutano. Dogo Side, dogo Side. Mimi nakuaminia bwana.
Au vipi?
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Baadaye.
Hamna no. Mama.
Mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo.
Mwanangu. Kuaminia?
Aoni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali
Nipashe kwanza sijui. Sijui Aziza yupo.